Elimu bora ni lengo namba 4 kati ya malengo 17 ya maendeleo endelevu yaliyopangwa kufikiwa na nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa ifikapo mwaka 2030. Tanzania ni nchi mwanachama wa Umoja wa Mataifa iliyoweka azma ya kuwa nchi ya uchumi wa kipato cha kati ifikapo mwaka 2025. Hata hivyo, azma hiyo imefikiwa kutokana na jitihada kubwa zilizofanyika kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo. Kabla ya kufikia azma hiyo, sekta ya elimu, hususani elimu ya msingi na sekondari, imekuwa ikikabiliwa na changamoto mbalimbali.
Wizara yetu imepewa majukumu ya kusimamia utoaji wa sera na maelekezo ya kuhakikisha kwamba elimu katika nchi inatolewa vizuri kulingana na matarajio ya taifa. Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo zinazoendelea, na hizi nchi zote zinazoendelea zinakuwa na matatizo ambayo yanafanana, na matatizo yao yanatokana tu na kwamba nchi zinakuwa na rasilimali chache, lakini zinakuwa na wananchi wengi. Sasa utakuta kwa sababu kuwa na wananchi wengi na rasilimali kuwa ni chache, basi kunakuwa na changamoto katika sekta karibu zote. Kwenye sekta ya elimu na yenyewe pia ilikuwa imeelemewa kama nilivyosema. Kutokana na idadi kubwa ya watu, utakuta madarasa yalikuwa yanakuwa na wanafunzi wengi, unakuta walimu wanakuwa wachache, unakuta vifaa vya kufundishia vinakuwa na vyenyewe vina changamoto.
Katika kukabiliana na changamoto hizo, mnamo mwaka 2014, Tanzania kwa kushirikiana na Benki ya Dunia, serikali ya Uingereza kupitia DFID, serikali ya Sweden kupitia SIDA na Global Partnership for Education GPE walianzisha mpango wa Lipa Kulingana na Matokeo, yani Education Program for Results EPforR.
Kwa maana mule ndani serikali na wafadhili wanakubaliana kwamba kama serikali ikihakikisha inawekeza kwa kutoa fedha kwenda shuleni kwa wakati kwa ajili ya uendeshaji na kwa ajili ya kuhakikisha inatekeleza vipaumbele vyake iliyojiwekea yenyewe kwenye bajeti, ndio mfadhili anatoa hela.
Mratibu wa mradi wa Lipa Kulingana na Matokeo kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI anaainisha vigezo muhimu katika mpango huu.
Na vigezo ambavyo vimewekwa na kukubalika kati ya serikali na wadau wetu wa maendeleo ni mojawapo ni kuhakikisha kwamba serikali inatoa hela kwa wakati. Pia upatikanaji wa vitabu, tunasema ratio ya vitabu, kitabu kimoja kwa wanafunzi watatu mpaka wanne. Kigezo kingine ni tunahakikisha kwamba kuna usawa kati ya walimu na wanafunzi. Pia tunaangalia wadhibiti ubora wetu, wanafanya kazi ya kuhakikisha kwamba wanakagua hali ya ufundishaji kwenye shule zetu. Pia programu hii inapima mdondoko wa wanafunzi. Tunaposema mdondoko wa wanafunzi, ina maana kwamba wale wanafunzi wanaoishia njiani. Uimarishaji wa mfumo wa management na upatikanaji wa takwimu hasa ngazi ya halmashauri.
Naam, pamoja na vigezo hivi, suala la usimamizi na ufuatiliaji ni muhimu pia.
Tumetambua kwamba ili uwe na elimu ambayo ni imara, lazima isimamiwe. Kwa hiyo tukaimarisha vile vile usimamizi katika shule zetu.
Tumenunua magari, tumeagiza magari kwa ajili ya halmashauri zote 184 kwa ajili ya idara za elimu. Lengo ni kuhakikisha tunaimarisha ufuatiliaji na tathmini ya elimu kule chini, kwa sababu hatuwezi kuwekeza fedha nyingi kiasi hiki lakini tukawa hatuna ufuatiliaji.
Ukipeleka pesa kwenye shule au kwenye facilities moja kwa moja, halmashauri yeye anabaki kama mwangalizi, kutoa ushauri, kuelekeza na kuangalia ni viwango tunaita standard. Kwa hiyo niseme kwamba hiyo nayo imeongeza chachu katika utendaji na kusababisha miradi hii ambayo inatolewa na wafadhili ya EPforR kufanyika kwa ufanisi mkubwa kwenye maeneo mengi.
Je, ni mafanikio gani yaliyopatikana kuakisi malengo ya mpango wa Lipa Kulingana na Matokeo?
Mpango huu umeboresha sana miundombinu nchini. Mojawapo ya miundombinu iliyoboreshwa ni ujenzi wa shule kongwe za sekondari 86 kati ya 89, ambao zaidi ya shilingi bilioni 88 zimetumika katika ukarabati wa shule kongwe hizo 86.
Lakini kazi zingine zilizofanyika katika uboreshaji wa miundombinu ni pamoja na ukamilishaji wa maboma ya shule za msingi ambayo ni maboma takriban 2760 ambayo kiasi cha shilingi bilioni 35.15 zimetumika kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma hayo ya shule za msingi. Lakini pia kupitia mpango huu wa EPforR, serikali imenunua vifaa vya maabara kwa ajili ya shule za sekondari 1258 ambazo shilingi bilioni 3, zaidi ya shilingi bilioni 3 zimetumika kwa ajili ya mpango huo.
Sasa hivi tunashukuru serikali imetuongezea taasisi zingine ambazo ni za sayansi na kuwa na maabara ambazo watoto wetu sasa watajifunza kwa vitendo.
Kwa hiyo wadhibiti ubora ambao sisi ndio wanaosimamia elimu, tuliwajengea ofisi ili wakae mahali pazuri, lakini vile vile tukawapa usafiri, na kuna wale waratibu wa elimu wa kata ndio tukawapa vyombo vya usafiri ili waweze kufikia maeneo yote, maeneo yao wanayosimamia na kuhakikisha kwamba usimamizi wa utoaji wa elimu unazingatiwa.
Kupitia programu hii ya EPforR, kwa mara ya kwanza Tanzania toka tupate uhuru tumejenga ofisi 100 za udhibiti ubora chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kulikuwa na ofisi chini ya 30 za udhibiti ubora nchi nzima.
Tumeweza kujenga jumla ya madarasa yapatayo 3723. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa, na sisi tunaelewa kwamba madarasa wanapokuwa watoto wamekaa kwa uwiano pasipo mbanano, wanaweza kumwelewa mwalimu kwa uzuri zaidi.
Shule ya wasichana Nangwa imefanikiwa kuwa na miradi miwili. Mradi wa kwanza ni mradi wa ujenzi ambao imefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana katika ujenzi wa bweni la Samia lenye uwezo wa kubeba wanafunzi 160. Pili, imefanikiwa katika ujenzi wa madarasa. Wameweza kuongeza madarasa mawili ambayo yana uwezo wa kubeba wanafunzi 40 kila darasa, jumla ya wanafunzi 80. Madarasa hayo yamejengwa kwa ubora wa hali ya juu, kwani madirisha yamejengwa madirisha makubwa yenye kuingiza mwanga na hewa nzuri na kufanya wanafunzi kusoma bila msongamano.
Mwanzoni tulikuwa tuna vyoo vichache, kwa wasichana walikuwa na vyoo tundu 6, kwa wavulana tundu 6 pia. Sasa baada ya mradi kuja, wakatuletea vyoo vikawa na tundu 5 hapo kwa wasichana, hapo hivyo walivyoleta vikawa na tundu 5. Baada ya hapo tukafanya mgawanyo. Huo mgawanyo ukawa la 5, la 6 na la 7 wakaanza kutumia vyoo vipya, na kule kwa wasichana wakabaki hawa wa chekechea la kwanza, la pili na la tatu na la 4. Tuliofanya mgawanyo tukaona inaleta nafuu, msongamano ukapungua.
Huo mradi sisi tumeupokea na tumeukubali na tumeupenda na tumeufurahia, kwa sababu kwanza watoto wote wanaofaulu kuingia form 1 wanapata nafasi, wanaendelea kusoma, tofauti na zamani watoto wakifaulu form 1 miaka 5 iliyopita wanaambiwa bwana, madarasa hayatoshi, kwa hiyo rudini nyumbani msubiri kipindi kingine. Lakini alhamdulillah madarasa mengine haya hapa matatu.
Kuna baadhi ya wanafunzi ambao hawana material ambao wanaweza kutumia kujisomea, lakini katika library ya shule material nikiwa na maana vitabu na vitu vingine vyote vinapatikana. Library ina msaada mkubwa kwa sababu kuna material ambayo yanatusaidia katika mitihani yetu.
Tunajenga nyumba za walimu, walimu waliokuwa wanatembea umbali mrefu kwenda eneo la kutoka makazi mpaka eneo la shule, wamepunguza ule mwendo, walimu wengi wanabaki mashuleni. Kwa hiyo muda mwingi wanakuwa wanafanya kazi za kuandaa masomo na kuwafundisha wanafunzi. Kwa hiyo hali hii inasaidia ufaulu kuongezeka siku hadi siku.
Shukuru mradi wa Lipa kulingana na matokeo, kwa sababu baada ya kupata hii nyumba muda wote unakuwa kazini, iwe usiku kama unataka kufundisha wanafunzi prepa usiku, una kitu unataka kuifundisha usiku unafundisha. Kwa mfano maandalizi ya mtihani wa practical, weekend unaenda unaandaa unafanya bila bughudha yoyote ile.
Jitihada za KK ni nzuri, ukiangalia kuanzia darasa la 3 mpaka la 7 wanafunzi wasiojua KK hawapo. Kwa hiyo wanafunzi wote wanafahamu KK.
Hapo nyuma, namna ambavyo tulikuwa tunakusanya takwimu za elimu, tulikuwa tunatoa madodoso, lakini kwa kutumia mradi wa EPforR tumeweza kuboresha sana eneo hili kwa kudigitalize na kupeleka kwenye njia ya mfumo kwa njia ya kielektroniki. Na sasa tumepeleka mfumo ambao uko ngazi ya shule na takwimu zote zinaingizwa katika ngazi ya shule. Hii imetusaidia sana kuweza kukusanya takwimu za elimu, na tunazikusanya sasa kwa haraka, tunazikusanya kwa usahihi.
Lakini pia shule zile ambazo zinakusanya takwimu hizo zimekuwa sasa na uwezo mkubwa wa kutumia zile takwimu katika kutenda kazi zao za kila siku. Pamoja na hayo, katika hichi kipindi cha miaka mitano 2015 mpaka 2020 tumeweza kuboresha sana eneo la Form 5 selection. Hapo nyuma tulikuwa tunafanya kwa kutumia njia za kawaida na tulikuwa tunatumia zaidi ya bilioni 1, lakini sasa hivi tunatumia chini ya milioni 100. Kwa hiyo tumeboresha sana, imeleta ufanisi lakini pia imepunguza gharama.
Mafanikio haya yanaakisi pia swala zima la elimu maalum.
Na pale mwanzoni kwa kweli ilikuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu wanafunzi hawa wenye mahitaji maalum walikuwa wanaishi kwenye bweni ambalo lilikuwa si zuri, halina uwezo wa mahitaji yao walio nayo, na bweni hilo lilikuwa ni chakavu la muda mrefu. Watoto wengine walikuwa wanalala kwa kubanana kwa sababu ilikuwa haliwatoshi, lakini kwa sasa wamepata bweni jipya ambalo ni la kisasa na sasa wanaishi vizuri kwa sababu linakidhi mahitaji yao kulingana na ulemavu walio nao. Bweni walilo nalo lina vyoo vya ndani, kwa hiyo kwa kweli wamepata bweni ambalo linawasaidia kulingana na mahitaji yao.
Kabla hatujajenga ya mabweni, tulikuwa tunakaa au tulikuwa tuna wanafunzi walikuwa wanalala kwenye mabweni ambayo ni mafinyu, madogo, vitanda vilikuwa havitoshi, magodoro yalikuwa hayatoshi, pia hata mzunguko wa hewa haukuwa rafiki sana. Lakini baada ya kupata haya mabweni mawili, wanafunzi wanaishi vizuri. Kwa hiyo wanafunzi wanajisikia vizuri. Hali ya ulinzi ilikuwa ni ngumu. Kimsingi hapa usiku tulikuwa tunakuja, maaskari wanakuja kulinda. Lakini baada ya kujengewa fensi hii au uzio huu, watoto wetu, so hapa tuna wanafunzi wengine wenye ulemavu wa ngozi, wenye ualbino. Kwa hiyo kidogo unakuta amani yao imekuwa kidogo imeongezeka.
Kabla ya madarasa kujengwa tulikuwa na shida, lakini sasa hivi baada ya madarasa haya kujengwa najisikia vizuri sana.
Ushiriki wa jamii umedhihirika. Mafanikio ya mpango wa Lipa kulingana na matokeo ni mali ya jamii.
Wamekuwa wakishiriki katika kuongeza nguvu kazi na pia hata kuchangia pale ambapo pamekuwa na upungufu wa fedha.
Sisi tulipokaa kwenye mikutano mbalimbali tulikubaliana kwamba kama ni kujenga madarasa, gharama ya darasa moja inakuwa shilingi ngapi? Basi tukagawana wanajamii wote kwa kutoa fedha. Kwa hivyo tukakubaliana kwamba ni vyema kila mtu angalau atoe shilingi 10,000.
Tumeshiriki sisi wananchi kwa njia mbalimbali. Kwa mfano, tumeokota mawe, tumekusanya mawe, vile vile tumegonga kokoto, kunywesha maji kwenye matofali, kuta za majengo ambazo zinajengwa, kusomba matofali, kupeleka kwenye site ya kujenga. Vile vile mafundi wetu ambaye ni kutoka hapa kijijini wamehusika katika kujenga majengo hayo. Kwa hiyo sisi tunashiriki kikamilifu katika shughuli hizi za ujenzi wa miradi mbalimbali hapa shuleni.
Kupitia programu hii ya EPforR, napenda kusema ndio programu ya kwanza iliyoanza kutekeleza miradi kwa Proforce Account kwenye elimu, na nafurahi kusema kwamba tumeingia sasa kwenye historia ya jinsi gani jamii na uongozi wa shule unaweza ukajenga miundombinu yake yenyewe. Kabla ya programu hii tulikuwa tunajenga darasa milioni 40 mpaka 60 kwa maeneo mengine. Kupitia programu hii tunajenga darasa milioni 20, lakini madarasa yetu yote yanasimamiwa na wahandisi. Tunapotoa fedha ya darasa tunatoa na shilingi milioni 2 kwenda kwa wahandisi kwa kuhakikisha kwamba wahandisi wako pale kwa siku zote.
Faida za force account, tunakuwa flexible, kwa maana taasisi inaweza ikafanya kile ambacho kimeagizwa kukifanya, lakini ikaenda zaidi. Katika programu ya EPforR, hasa kwa Nangwa High School, tumeweza kujinyumbua kwa sababu tulipewa fedha milioni 562. Lengo lilikuwa kukarabati miundombinu iliyokuwepo, lakini tumeweza kufanya ile kazi kwa ufasaha na tukabakiwa na fedha ambayo tukaweza kuitumia kujenga jengo la utawala jipya.
Mafanikio haya yatakuwa na maana endapo yatakuwa endelevu. Waswahili wanasema kitunze kidumu.
Kwa hiyo cha msingi ni kuhakikisha kama miundombinu hii sasa inatunzwa ili idumu kwa muda mrefu, lakini pia kwa walimu na wanafunzi kutumia fursa hii kwa ajili ya kuboresha kiwango cha ufaulu.
Tunawahimiza Kwa hiyo kote ambapo tumefanya mambo makubwa, wahakikishe kwamba wanasimamia vizuri, wanatunza vile vitu ambavyo vimejengwa au vimeboreshwa kupitia kwenye mradi huu ili viweze kuwahudumia wanafunzi kwa muda mrefu, lakini kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho.
Kuhakikisha kwamba miundombinu hii inabaki kuwa salama kwa muda mrefu. Kwa mfano, kuingiza mifugo kwenye maeneo ya shule na watu kukatiza kwenye maeneo ya shule ni njia ambayo pia inaweza ikafanya watu wakafanya uharibifu kwa namna moja au nyingine, lakini tumedhibiti njia zote zilizokuwa zinapita kwenye maeneo ya shule. Jamii imehamasishwa na utaratibu huu sasa umebaki, manake wanapokuwa watoto wenyewe ndani kwa ndani, miundombinu itabaki salama kwa muda mrefu.
Na sisi kwa maana ya halmashauri, kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri, halmashauri yetu itaendelea kutenga fedha kama ambavyo tunaendelea kutenga fedha za miradi, kwa maana ya kwa mfano sisi elimu ya sekondari kwa mwaka wa fedha uliopita tuliweza kupata milioni 122 kutoka kwenye mapato ya ndani kwa ajili ya ukamilishaji wa madarasa.
Asiyefadhila hafadhiliki. Shukrani ni jambo la muhimu hapa.
Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wadau wote ambao wamechangia katika mpango huu wa Lipa kulingana na Matokeo katika sekta ya elimu, Benki ya Dunia, lakini tuna serikali ya Uingereza kupitia DFID, lakini tunayo serikali ya Sweden kupitia SIDA, lakini na Global Partnership Education. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa mchango wao katika programu hii.